It's another day, another interview cousin. Tuko na Lay Harmonize. Nafahamu unatambua kitu ambacho kilikuwa kinaendelea baada ya kukuletea interview ya Lay akiomba kukutana na Harmonize. Pia nikakuletea interview ambayo Lay amekutana na Harmonize, na Harmonize mwenyewe kwa kinywa chake akatamka kwamba atakuwa katika tour zake ambazo zinafahamika In The Club iliyofanyika Mwanza pamoja na Shinyanga. Sasa Lay amerudi, tunapiga naye story mbili tatu hapa, ni kitu gani ambacho kilitokea huko Mwanza na sehemu nyingine, na ni kitu gani ambacho aliongea na Harmonize kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tuna story nyingi sana za kuweza kupiga na Lay. Lay, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Fresh. Dar es Salaam umeingia siku gani?
Nimeingia lini jamaa? Sio sawa. Juzi.
Na ni kwa nini mapema ikiwa bado Harmonize hajafika Dar es Salaam? Ni kwa nini mapema wewe umetangulia huko?
Nimerudi tu kupumzika. Yeah.
Okay, baada ya kukutana na Harmonize kwenda naye Mwanza, ni moment gani ambazo ulikuwa unapitia ukiwa na Harmonize? Ni matukio gani ambayo mpaka saizi wewe unakumbuka kwamba ukikaa unasema kitu fulani nilifanya na Harmonize saizi kimebaki kama kumbukumbu, yani unaikumbuka?
Mambo mengi kama yote, yani kama nilivyoenda vile. Paka yani toka nilivyoenda mpaka muda huu, yani mambo mengi sana kanifanyia. Na sitomsahau.
Okay. Ile siku ya kwanza tunafanya interview bana, ukaniambia kwamba hata ukienda kukutana na Harmonize, hata akikukumbatia hauwezi hata kutoa machozi nini, utachukulia poa. Lakini ukufanye kwa kitu. Ile siku ya kwanza unakutana na Harmonize akakuagi, ni kwa nini ulidondosha machozi?
Kwanza mimi nilikuwa siamini. Nilikuwa hata siamini na ndio maana nilikuwa nipo vile. Yaani kwamba nilivyoonana naye du sijaamini jamani.
Lay anampenda Harmonize, ndio maana alivyokutana na Harmonize alitoa machozi. Wanaongea hivyo.
Nampenda ndio, si shabiki yake mimi.
Watu wanasema bwana unampenda, ni unamtamani, unatamani awe boyfriend wako.
Sijawahi kufikiria na sijawahi kumtamani kimapenzi.
Okay, ile siku tumeenda pale kwa Harmonize, Harmonize mwenyewe ulimsikia akisema kwamba mapenzi yanamtesa. Wewe kwa mara ya kwanza unaisikia ile kauli, ulifikiria vipi? Kuna namna yote ambayo ulimuonea huruma Harmonize?
Hayo mambo mimi hayanihusu, sikaongea tu mwenyewe. Kaongea mwenyewe anavyopenda kuongea. Sio kwamba eti kaongea kwa ajili yangu mimi ndiye alivyoniona mimi, no. Kaongea tu mwenyewe.
Okay, kuna nyimbo yake moja hapa ameiachia inaitwa Mtaje. Of course watu wengi wamekuwa wakimtaja Kajala kwamba ndo mtu ambaye ameimbiwa ile nyimbo. Wewe ambaye umekaa na Harmonize kwa siku chache, umeenda naye Mwanza, ulikuwa pale Konde Gang na ni mwanafamilia wa Konde Gang. Unahisi Harmonize alimwimbia nani kwenye ile nyimbo?
Si nyimbo tu kama nyimbo zingine. Kwani kila nyimbo ambayo watu waimba nikamwimbia mtu?
Na profile picha Harmonize saizi ametulia Kajala pale. Wewe unahisi nini?
Sikaweka tu picha. Kwani mimi nashindwa kukuweka wewe?
Okay, mimi nataka tuzungumzie maisha wewe kuwa pale Konde Gang. Naona upande huu leo unanikwepa sana. Nataka tuzungumzie maisha pale Konde Gang. Siku ya kwanza umefika Konde Gang, umezunguka nao, umeenda Mwanza. Unamzungumziaje Harmonize? Ni mtu aina gani?
Harmonize mtu simple sana. Ana mashauzi, ana maneno maneno labda, yani labda kumvimbia vimbia mtu. Kwa mimi sijaona, sijui ya wengine.
Harmonize anapenda majivuno, ni mtu ambaye anapenda tambo, watu wanasema hivyo. Wewe ambaye umekaa naye karibu, una lipi la kunyosha hizi kauli ambazo zimekuwa zikizungumzwa hivyo kwenye mitandao ya kijamii?
Kwa hiyo amemuona huyo tu. Hayupo hivyo. Watu wanaovimba hapa duniani tunawaona, lakini sio yeye. Ana mambo hayo kusema ukweli.
Okay, ni miongoni saizi mwa memba ama ni watu ambao wako karibu na familia ya Konde Gang. Umeshaipiga story na baadhi ya meneja zake, labda Jembe ni Jembe, Mjerumani, ushaipiga nao story au ulikuwa ni uko bendi sana na Harmonize kupiga naye story?
Hao wote yani mimi nilikuwa pamoja sana na Harmonize na watu na wafanyakazi wake na watu wengine ya. Ndio watu ambao naona hao kina Jembe basi nilikuwa sijaona.
Ni kitu gani ambacho kuwa nakaa na Harmonize unapiga story, yani mazungumzo yenu yalikuwa yanahusu vitu gani? Kwa sababu wewe ni shabiki, Harmonize ni mwanamuziki, ni vitu gani ambavyo vilikuwa nafanya nyie mwe mna story sasa, vitu ambavyo vilikuwa naunganisha wewe na Harmonize mwe na story?
Tunapiga tu story za kawaida.
Mfano yani.
He? Story zetu haziwahusu nyinyi wa Mbeya.
Labda ile ukiamka asubuhi mambo lei, vitu kama hivyo, sio?
Kawaida. Sasa ndo nimeenda lazima, yani si nimeenda naye lazima tu awe ananisalimia. Yaani unapenda leo hivi na hivi.
Okay, wakati wa chakula mlikuwa najumuika kula pamoja ama Harmonize alikuwa anajitenga kama as a boss, nyie mlikuwa nakula pekee yenu au mlikuwa najumuika pamoja?
Hajawahi kujitenga, tunakula. Hajawahi kujitenga na mtu yoyote.
Okay, sasa nataka tuzungumzie hapa ulipokuwa hapa Konde Gang mpaka Mwanza. Ni usafiri gani ambao ulitumia? Je, mlishare usafiri pamoja na Harmonize ama Harmonize alitangulia nyie mkafuata? Ni usafiri upi ambao ulikuwa umeutumia?
Sisi tumetumia gari lake lile. La nini lile? La nini? Tumetumia ile gari yake, magari yake yale ofisini yote ndio tuliotumia ambayo tuondoka nayo. Ila mwenyewe alitangulia na ndege. Kwa sababu alikuwa na mtoto yule.
Okay, hapo nishai kuuliza swali kwamba kwa zawadi ambayo umempatia Harmonize kumweka kifuani, nikakuuliza labda Harmonize akihitaji kupatia zawadi utachagua zawadi gani? Kuna kitu chochote labda Harmonize amekupatia ama zilikuwa ni story tu na tayari ushakuwa member wa familia ya Konde Gang? Kuna chochote ambacho Harmonize amekupatia?
Kanipatia vitu vingi tu.
Mfano sasa labda kitu kimoja tu.
Kama huko nilipoenda pia nimeenjoy vitu ambavyo sijawahi kuvipata toka nizaliwe. Sijawahi. Mambo mengine tutaongea kwa sababu mwenyewe bado yupo kwenye kituo, kwa akirudi tutazidi kuongea na mambo mengine nitamwambia, lakini siwezi kumwambia yupo busy sana afu kule kaenda kufanya kazi.
Okay, saizi wewe ni Lay wa Harmonize. Ushapostiwa kwenye ukurasa, ushaenda Mwanza, ushakuwa karibu na Harmonize, ni mtu ambaye uko karibu kabisa na familia ya Konde Gang. Watu wanakufahamu hivi sasa kwamba Lay wa Harmonize ni mtu fulani. Mitongozo DM imeongezeka ama hali ni ya kawaida? DM yako pale Instagram, mitongozo ni mingi ama ni hali ya kawaida tu?
Hamna mtongoza.
Una mitongozo?
Kawaida.
Kawaida eh? Okay, pia pale Konde Gang kuna ule dada ambaye anaitwa Angela, mwanamuziki ambaye kidogo amesogezwa pale na Harmonize. Pia Harmonize aliahidi kwamba atafanya naye kazi. Ushakutana naye na kupiga naye story na unaweza kumzungumzia ni mtu aina gani?
Angela sijawahi kupiga naye story, sema kwa muonekano tu kwamba sio mtu wa kulinga, ni mcheshi tu, mpole mwenyewe, ila sijawahi kukaa naye kupiga naye story.
Okay, mimi nataka tuzungumzie hili hapa ambalo pia watu kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakiliongea kwamba pengine Lay ameenda pale Konde Gang hatatumika kwa namna moja ama nyingine. Ulivyoenda pale Konde Gang umeshai kuona kuna viashiria hivyo ama walikuwa wanakupa respect kama ni dada, ni mwanafamilia?
Hawapo hivyo. Hawapo kwa kunitumia mimi wala kwanza mambo ya ajabu ajabu tu hawana, wapo vizuri, wapo vizuri sana. Tumeishi kama ndugu kuanzia pale Konde Gang mpaka tunafika Mwanza. Yaani mpaka narudi yani.
Sasa watu ambao wamekuwa wakiongea hivyo kwenye mitandao ya kijamii kwamba Lay amejichora tattoo, yuko karibu pale, atatumika tu, unawaambia nini?
Nawaambia tu usipende kuongea ongea ovyo vitu ambavyo havijui. Unajua watu wanaongea tu. Hawajui hata kinachoendelea.
Pengine haya maneno anaweza kama amemfikia mama. Ye mama je, zungumza kitu kama hiko hapo, labda kukuambia kwamba unatakiwa uwe hivi. Mama je, mfikia haya maneno?
Mama anamfikia kwa sababu mwenyewe sana yupo mitandaoni bana. Anamfikia sema hawezi akafuatisha, kikubwa tu anasema kwamba uishi na watu vizuri hivi na hivi. Hata wenyewe hawana mambo hayo kusema ukweli wa Mungu.
Bana, mimi nahisi tuachane nayo mambo, tuzungumzie jambo lingine dogo tu, lakini mashabiki wanataka wajue. Kuna huyu mtoto wa Harmonize, si ndio? Zula ambaye ni Zuu Konde. Wakati ambao uko pale Konde Gang kwa siku moja tu ambayo uko safarini, pengine hata ulivyokuwa uko Mwanza, pia yeye alikuwepo ama alikuwa mbaki na mamake?
Zuu alikuwepo Mwanza.
Unamuoneje? Ni mtu ambaye anakuwa yuko happy na baba yake? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema bwana Zuu akiwa na baba yake acheki. Wewe jinsi ambavyo ulikuwa unamuona ni mtoto anakuwa furaha na furaha kabisa na baba yake.
Mbona anafurahi tu. Anafurahi mwenyewe, wenye wanapendana na babake. Wanapendana watu wa.
Ukupata hata wakati wa kumshika hata Zuu nini kupiga naye story,
Mimi Zuu nimekaa naye sana. Nimecheza cheza naye, nimepiga naye story. Yeah.
au ishi hata siku moja na wewe uje umzalie katoto kamoja Harmonize.
Nimzalie mimi nani yake?
Pengine tuitokee tu hivyo.
Haitotokea.
Kweli eh? Sasa watu wanaosema Lay bana anampenda Harmonize sio ushabiki, sio wanatamani labda kuona kwa sababu kuna baadhi ya comment bana, baada ya kufanyiwa interview yako la kwanza wakasema kadada kenye jamani kapole kazuri, Harmonize anateseka na mapenzi. Harmonize kwa nini haka dada usikaoe?
Wapo baadhi ya watu wanatamani wewe na Harmonize iwe as a couple. Una kipi cha kuambia?
Bana, mimi siwezi kutembea na Harmonize. Harmonize kama brother yangu tu.
Eti eh? Lakini ikitokea nafasi tunasema tunashukuru Mungu.
Haiwezi katokea bana. Mimi mwana familia tu ya Konde Gang. Ila haiwezi kutokea kwamba eti nitembee watu wa Mbeya jamani. Wewe utakuja kufa na umbea.
Okay, saizi yuko Dar es Salaam, Harmonize yuko Mwanza. Ni kitu gani ambacho amekuahidi kwamba baada ya kutoka kwa Mwanza mtafanya naye? Ni kitu ambacho Harmonize amekuahidi kwamba Lay, mimi nahisi tutafanya hiki na hiki na hiki kwa sababu wewe ni shabiki na upo kwenye familia. Ni kitu gani ambacho amekuahidi Harmonize?
Harmonize bado sijakaa naye kupiga naye story sana, ila kikubwa alichoniambia kwamba nikirudi nitakutafuta. Basi kwa hiyo nategemea akirudi tutaonana tu. Sababu bado yupo huko.
Ase labda malengo wewe unataka uwe nani pale Konde Gang? Isiishie tu kwamba Lay amekuwa shabiki. Sasa ushakuwa mwanafamilia, labda unataka uwe nani, labda uwe mshauri wa Harmonize. Yaani una wish kuwa ni mtu gani ili uendelee kuwa karibu na Harmonize, labda pale ukiwa Konde Gang, labda nikiwa mshauri wa Harmonize, nikiwa nafanya hivi, unahisi yani uwe nani pale Konde Gang ama uendelee tu kuwa mwanafamilia hivi hivi?
Tutajua huko huko. Nafasi totolewa ndo tutakuwepo hivyo.